Sasa kiyama ina uzuri sana ambao wengi katika sisi twaghafilika kwamba kuna upande wa janibu raja, kutarajia mazuri aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, janibu tashwiq, kuwa na kutamani na kutaka na kupenda yale maagizo mazuri aliyotuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi kwamba tunaenda kukutana na Allah. Lakini hali hii inakuja wakati unakuja msikitini. Wewe ukija msikitini, wakati unatoka unaenda msikitini, shuur, una hisia gani wewe? Nenda msikitini au nenda kuzungumza na Allah? Kila mmoja ajiulize hapa nafsi yake. Hivi sasa yeye yuko msikitini, kaja kakaa hapa, lakini anasubiri swala. Nini maana ya kusubiri swala? Yaani nasubiri wakati Mwenyezi Mungu anatuambia haya, tayari njoni mzungumze na mimi. Ya salam! Unakuwa na furaha gani ukiingia ndani ya swala? Unakuwa na hisia gani ukiingia ndani ya swala? Una furaha inayokufikia ukiwa ndani ya swala na furaha inayokufikia baada ya swala ni sawa sawa? Ikiwa ni sawa sawa, hujajua maana ya swala. Watu walikisema, nina miaka 40 sijaona kipindi kigumu kama kipindi cha wakati mimi nasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Auliza wa madhak, kwa nini iwe hivyo? Asema mnajua alikuwa mimi nazungumza na nani? Wewe angalia wewe, walillahi almathalul a'la, una mpenzi wampenda kwa dhati ya roho yako, hujamuona siku nyingi, na kila siku wewe yazidi mapenzi, kila siku yazidi kumtamani. Siku hiyo amekupigia simu akakwambia ni mimi mpenzi wako fulani, ahlan wa sahlan wa marhaba, simu pa imekatika. Utailani vipi mitandao? Yaani leo ndo napata nafasi ya kuzungumza na nimpendaye. Mtandao huu hauna maana, mtandao huu haufai, mtandao huu sijui nini, mtandao huu sijui. Utalani mtandao mpaka umalize aina za kulani nini. Umekata mawasiliano tu na mpenzi wa duniani. Kaif wawa hali gani wakati wewe waasiliana na Mola wako? Wawa na hali gani na furaha kiasi gani wakati wewe wamaliza mawasiliano na Mola wako? Je, watamani tena ije tena wakati kama huo? Sasa kiyama kinakuwa kitamu wakati ukijua kwamba mimi nenda kukutana na Allah, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza akasema kwamba Mwenyezi Mungu asema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, anayependa kukutana na Mungu na Mungu naye pia anapenda. Anasema fulani ana hamu ya kukutana na mimi na mimi nina hamu nikutane na yeye. Kiyama hakifai kitutishe sisi. Kiyama si sehemu ya matishio. Haikuwekwa kiyama kwamba lengo ni kutishana. Aa, lengo ni kukwambia wewe jitahidi, kuna mazuri sana. Ni kama pale mwalimu anapokwambia mtihani karibu, mtihani wa mwisho, hakwambii manake ogopa usisome, wewe ogopa usijibu. Aa, manake jitahidi ufikie malengo. Hivi sasa ukiingia mwezi wa Disemba huwa kuna graduation, sherehe ya kumaliza chuo sehemu nyingi, na hizi sherehe ni ili ni kupewa zawadi na kupewa congratulation wale waliofaulu, wale waliosoma vizuri, wale walijitahidi. Ndiyo maana ya kiyama, si kwa kupewa zawadi wale ambao kwamba wao walitekeleza yale yatakiwao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiyama sio kama namna tunavyofikiria sisi wengine kwamba ni siku mbaya, siku mbovu, la, bal itakuwa ni siku nzuri kwangu mimi na wewe. Mwenyezi Mungu aijalie iwe hivyo.
Kwa yule ambaye kwamba yeye atatunga ile ahadi aliyoitukua kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wakati tulipoulizwa alastu bi rabbikum qalu bala, mimi sikuambia mimi ndiye Mola wenu, tukasema ndiyo wewe ni Mola wetu na tunastahiki tukuabudu, tukufuate kwa kila ulotuamrisha kwa kuyafanya, na tukufuate kwa kila ulotukataza kwa kuyaepuka. Basi mtu ambaye kwamba yeye atakuwa anaishi maisha namna hiyo, ajua yeye kiyama ni siku ambayo kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ana tena uoga. Wakati wewe unasafiri, umetoka nje, unakuja zako kwenu, unajua kuna TRA, lakini wakati wewe hukubeba kisotakiwa, una uoga. Ndugu mwenzako, bosi, vipi TRA, vipi siku hizi? Muoga, kwa sababu anajua amebeba. Lakini wewe habari tena, mtu akakuamsha ndegeni, bosi, wewe bwana, mimi nimelala, mimi bwana sipati usingizi bwana. Kwa nini? Jua nina mizigo, hata kama si yako nimepewa, na nasikia bwana huko TRA siku hizi wamesimama wima kweli, wanapekua kweli, wanalipisha kweli, utakuwa na uoga. Lakini yule ambaye kwamba yeye ajua amejiandaa, mimi pia nimebeba, lakini kila kitu nishaekea cha kulipia, ana hofu. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ana lala ndegeni tena, anaagizia sijui nani ete soda, nani ete, anakula tu yeye. Lakini yule mwingine muoga. Kwa sababu gani? Hakujiandalia. Kwa hiyo kiyama si sehemu ya kutisha. Kiyama ni maandalio ili usitishike. Kiyama inakuwa siku mzuri sana kwa yule mtu ambaye kwamba amejirakibisha kwa kuyafanya yatakiwao na akajirakibisha kuepuka yalokatazwa.